Na awamu hii kama kawaida ina wanawachuoni ambao walikuwa ni maarufu katika awamu hii kama ilivyokuwa awamu ya maswahaba. Awamu ya maswahaba kulikuwa na wanawachuoni mamufti ambao ni maarufu na tumewataja, na katika awamu hii ya tatu ambayo ni asru tabi'in na waliofuata, nayo ina watu maarufu. Katika wanawachuoni wa awamu hii kuna Said bin al-Musayyib, kuna Abu Bakar ibn Abdurrahman bin al-Harith bin Hisham, kuna Urwa ibn Zubair, kuna Abdullah ibn Utba ibn Abdullah ibn Mas'ud, kuna Kharija bin Zaid bin Thabit, kuna Sulaiman bin Yasar, kuna Al-Qasim Muhammad bin Abi Bakr na wengineo, kina Ata, kuna Mujahid, kina Sufyan, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad, Shuraih al-Qadhi, Ibrahim Nakhai, Hammad na wengineo. Hawa ni magwiji wa sheria au wa fiqhi waliotambulika katika awamu hii ya tatu. Lakini tunasema kwamba awamu hii ndio fiqhi au sheria ilipiga hatua na watu waliandika sana, na ndio kipindi cha maendeleo ya fiqhi au ya sheria ya Kiislamu. Kwa sababu gani? Sababu zipi zilipelekea awamu hii kupata nafasi hii? Kwanza kabisa, ulimwengu wa Kiislamu ulitanuka, ulitoka sasa ile habari ya Jaziratul Arab ukasambaa maeneo mengine. Hapa ililazimika watu wafanye juhudi ya ziada kuwafikishia hii sheria watu wengine walioingia katika Uislamu ambao wengine hata si Waarabu. Kwa hiyo hapa moja kwa moja kwa haya mazingira tu yanasababisha wataalamu watoe juhudi ya ziada, na juhudi ikitolewa ya ziada basi jambo linakuwa na maendeleo. Lakini pia zama hizi, moja katika vitu vilivyowasaidia kuwa na maendeleo makubwa katika elimu ya kisheria ni kwamba vyanzo vya kisheria vilikuwa viko vimekusanywa, viko mbele yao. Kwa maana Qur'ani imekusanywa iko kamili, hadithi za Mtume zimekusanywa nyingi kwa kiasi kikubwa, zipo mbele yao. Lakini pia ijtihadi za maswahaba, tulisema kule kwamba katika wakati wa maswahaba nini masdar au chanzo cha tatu cha kisheria ni ijtihadi yao. Hii ijtihadi ya maswahaba ilichukuliwa na tabiina na ikawa ni moja katika vyanzo vyao, kukapatikana ijma'u sahaba. Kwa hiyo kupatikana ile tafsiri, ijtihadi za maswahaba ambao kwa kitafsiri Qur'an na Sunna za Mtume zilisaidia hawa wapate elimu kubwa zaidi, kwa sababu sasa inakuwa kwa rahisi, hata ikija Qur'ani haraka haraka anaangalia maswahaba walisemaje, Mtume alisemaje, fatwa zipo, ijtihadi za wanawachuoni wa kisahaba zipo. Lakini katika mambo pia yaliyopelekea maendeleo makubwa, wanasema pia mwamko wa kidini ulikuwa ni mkubwa sana katika awamu hii ya tatu. Kwa maana unajua dini imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaja kwa maswahaba, imekuja kwa tabiina. Sasa watu wanaanza kuisambaza, watu wengine wanaingia kwenye dini, watu wanaingia na hamasa. Unajua watu wanapoingia kwenye dini sasa, watu wanaingia na hamasa. Ile hamasa watu wanataka kuifahamu dini yao, watu wanataka kutekeleza dini yao, ilichangia nao wanaochuoni nao wapige hatua kubwa zaidi katika uandishi na katika nini, na maendeleo ya kielimu hasa ya kisheria yakawa makubwa katika wakati huu. Lakini pia upatikanaji wa wanaochuoni wenye akili za hali ya juu ambao walizitumia akili zao kukitafakari kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya na wao ijtihadi zao, kwa sababu ijtihadi ya maswahaba ingawa ipo, lakini kuna masala mengine yanakuja hayakuwepo wakati wa maswahaba. Hawa sasa nao wanajitahidi, na wanasema kipindi hiki kulikuwa na watu ambao mashallah Mwenyezi Mungu aliwapa akili kubwa. Nakumbuka mimi niliwahi kusoma sehemu, kuna baadhi ya watu walipetuka mpaka katika kumsifia Imam Shafi kwa akili aliyokuwa nayo, mpaka kuna baadhi wakasema maneno sio mazuri sana, wanasema ni mustahil Mwenyezi Mungu kuumba mtu ambaye ana akili kama Imam Shafi, yani kupatikana mtu mwingine baada ya Imam Shafi ambaye ana akili kama za Imam Shafi, kwa jinsi Imam Shafi alivyokuwa na akili kubwa. Lakini hii ni kumbana Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu. Ni maneno ambayo hayakubaliki kwa Kwa misingi ya kisheria. Lakini hii inaonyesha namna gani Imam Shafi alivyokuwa na akili kubwa sana. Na si Imam Shafi, wako wengi ambao walikuwa katika wakati huu. Lakini pia katika mambo yaliyochangia maendeleo makubwa ya kifiqhi na ya kielimu kwa ujumla wake katika zama hii ya awamu ya tatu ni viongozi wa kisiasa wa Kiislamu, khulafa wale, na sio khulafa rashida, wale makhalifa wale wa Banu Umayya na Abbasia, walijihusisha sana na mambo ya dini. Baadhi yao wakafanya mambo makubwa sana katika kuwasapoti mashehe wa wakati ule, kiasi ambacho mtu alikuwa akiandika kitabu au akifanya tarjama ya kitabu, basi pesa alikuwa anazopewa ni nyingi sana. Wengine wanasema kwamba mashehe walifikia kitabu wanachoandika kinapimwa na dhahabu, uzito wake, basi shekhe anapewa dhahabu kulingana na uzito wa kile kitabu. Kwa nini watu wasiandike? Watu wanafanya tarjama, ukishamaliza tarjama, kile kitabu ulichofanya tarjama kinapimwa huku kitabu huku dhahabu, ikienda sawa sawa zile dhahabu unapewa wewe. Sasa Sheikh Yasir sasa hapa anatupa nini sisi? Tunaenda kufanya tarjama alafu unapewa nini? Maendeleo hayawezi kupatikana, lazima watu wa pesa watumie pesa, wawape mashekhe, mashekhe wafanye kazi. Sasa makhalifa waliamsha hii hari ya wanawachuoni kufanya kazi, kuandika. Sasa hivi watu wanasema watu mashekhe hawaandiki. Nani anawashajiisha waandike? Nani anawashajiisha waandike? Ulizeni shekhe akiandika leo anapewa shilingi ngapi? Shekhe akifanya tarjama anapewa shilingi ngapi? Mtu anafanya tarjama ukurasa mzima anapewa shilingi 2000 sio 3000 sijui. Huyu kweli mtu atakaa kweli afanye tarjama? Na akifanya basi atafanya kwa ile juhudi tu ya kidawa. Kwa hiyo huu msingi unatakiwa urudi, huu wa makhalifa, huu msingi wa pesa kwenye sheria lazima urudi ili maendeleo yapatikane. Hapa mashekhe wote hao wanao uwezo wa kuandika, lakini watu hawaandiki. Mashekhe zetu wakubwa na elimu kubwa wanakufa hawaandiki. Kwa sababu gani? Hiki kipengele hiki bana, acha niondoke hapa, sija katibu kasema na kusema wewe bure. Katika vitu vilivyochangia maendeleo ya kielimu katika awamu hii ya tatu ni hurriyatur rai, uhuru wa kufikiri. Watu walikuwa na uhuru wa kutafakari, uhuru wa kufikiria mambo. Kila mmoja mwenye uwezo unaokubalika kisheria kufanya ijtihadi alikuwa anafanya. Watu hawakubanwa. Huu ni uhuru wa kufikiri, na sehemu yoyote ile watu wakiwa na uhuru wa kufikiri, basi elimu inapiga hatua, kwa sababu kila mmoja anatafakari, anafikiria na anaandika kile anachokifikiria, na anakuwa huru kuwaonyesha watu mimi nafikiria hivi. Lakini sehemu watu wakibanwa, ukiandika ukikosea, unaanza kuchukuliwa hatua. Kila mmoja anabaki na fikra zake, ana vitu vingi anafikiria, lakini nikiviandika hivi sija vikaenda kinyume na watawala nikachukuliwa hatua. So mtu ananyamaza, elimu inadumaa. Kwa hiyo moja katika vitu vinavyoinyanyua elimu ni watu kupewa uhuru wa kufikiria. Vyanzo vya kisheria katika awamu ya tatu, tunakuja na vyanzo vyetu vile Qur'ani na Sunna kama ilivyokuwepo wakati wa Mtume na maswahaba na ijma. Ijma hii inapatikana wapi? Kwa sababu awamu hii ya tatu ya tabi'in imekuja sasa chanzo cha ijma. Ijma inapatikana wapi? Ijma inapatikana kwenye ijtihadi ya maswahaba. Si tulisema maswahaba chanzo chao cha tatu kilikuwa ni ijma, ni nini? Ni ijtihadi. Ile ijtihadi ya maswahaba ndio ilizaa ijma. Kwa sababu gani? Wanapojitahidi maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakakubaliana wote bila kupinga hata mtu mmoja katika hukumu fulani, hii inaitwa ijma ya maswahaba. Kwa hiyo hii ijma kwa hawa tabi'in, ijma sahaba kwa tabi'in, nayo inakuwa ni hoja. Kwa hiyo inakuwa ni masdar min almasadir ash-shar'iyya, ni chanzo katika vyanzo vya kisheria. Kwa hiyo tunaangalia kwenye Qur'ani, tukikosa tunaangalia kwenye Sunna kabla ya sisi kujitahidi, yani kabla ya tabi'in, kama tabi'ina vile matabi'ina, kabla ya wao kujitahidi wanaangalia maswahaba walisemaje katika hili.
Kama kuna ijmaa, wamekubaliana maswahaba katika jambo hilo, hawavuki hiyo ijmaa sahaba. Kwa hiyo hilo jambo litapewa hukumu hiyo ambayo maswahaba walikubaliana. Kama sasa hawakukubaliana maswahaba, au hilo jambo halikuwepo wakati wa maswahaba, ni jipya, kwa hiyo halina fatwa ya maswahaba, wanajitahidi wao sasa tabi'in. Sasa ijtihadi tabi'in hapa inakuja katika sehemu mbili. Jambo halikuwepo wakati wa maswahaba, wanajitahidi wao kama wao kwa kutumia vigezo vile vile vya ijtihadi, kwa kutumia Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama jambo lilipatikana wakati wa maswahaba, lakini hapakupatikana ijmaa sahaba, hawakukubaliana maswahaba katika hukumu moja katika jambo lile, walikhtalifiana. Hawa tabi'in wanajitahidi katika kuchagua, kwa maana ya wanaita tarjih, wanaangalia katika kauli hizi za maswahaba ipi ambayo wao wanaiunga mkono kulingana na hoja ambazo wataziangalia. Kwa hiyo ijtihadi yao inajifunga katika tarjih, japokuwa kuna baadhi ya wanawachuoni wasema maswahaba wakikhtalifiana, kau ikhtilafu yao haiwi hoja. Kwa hiyo hata tabiina wanaweza kujitahidi mbali na ijtihadi ya maswahaba. Lakini kuna kauli inasema maswahaba wakikhtalifiana, hairuhusiwi mtu mwingine aliyekuja baada ya maswahaba kujitahidi akaja na msimamo nje ya ile misimamo ya maswahaba. Kwa mfano, maswahaba wamejitahidi katika jambo, wamekhtalifiana, kuna kauli nne za maswahaba. Kuna kauli hii ya sahaba huyu, kuna kauli hii ya sahaba huyu, kuna kauli hii ya sahaba huyu, kuna kauli hii ya sahaba huyu. Alafu akaja anakuja, unakuja wewe sasa. Je, unaruhusiwa kujitahidi ukaja na kauli ya tano? Hapa wanawachuoni kuna baadhi wanazuia, wanasema hairuhusiwi, bali ijtihadi yako wewe ni ijtihadi ya tarjih, kwa maana utachagua katika moja ya hizi kauli nne za maswahaba, kwa sababu ikhtilafu ya maswahaba katika kauli hizi inahesabiwa ni ijmaa ya maswahaba kwamba masala haya hayatoki nje ya kauli hizi. Si mnanielewa jamani hapo? Kama maswahaba wamekhtalifiana, wana kauli mbili, maana yake hiyo ni ijmaa ya maswahaba kwamba masala haya kauli zake ni hizi mbili tu. Wewe huruhusi kuleta kauli ya tatu, chukua ama hii ama chukua hii, uko khiari, unachagua unayotaka. Lakini wanawachuoni pia katika usulul fiqh wanasema mtu anaweza akaleta kauli nyingine, lakini iwe ni mustambata katika hizi kauli za maswahaba. Yaani ikiangaliwa kama vile ni msimamo, ni kauli ya tano au ni kauli ya tatu nje ya zile kauli za maswahaba, lakini maana yake umechukua kipengele katika kauli ya sahaba huyu, ukachukua na kipengele cha pili kutoka kwa sahaba huyu, ukaviunganisha ukapata kauli nyingine. Hii inaruhusiwa. Kwa sababu gani? Wewe bado hujatoka nje ya kauli za maswahaba hawa wawili. Kwa hii ndio ilikuwa ijtihadi ya tabi'in katika pale ambapo hapana ijmaa ya sahaba, na hii ndio inaendelea mpaka leo hii. Lakini wanasema katika zama hizi, awamu hii ya tatu, kulitokea baadhi ya mambo ambayo yalileta maendeleo zaidi. Kwanza, katika upande wa Qur'ani walitokea watu ambao walijishughulisha kuhifadhi Qur'ani na kuisoma na kuisomesha kwa kiraa, kwa riwaya zake zote. Katika zama hizi za awamu hii ya tatu ndio wakapatikana wale makurai wale makurai saba, wengine wanafikisha mpaka 10, sijui 11, Allahu a'lam. Lakini pia katika awamu hii ikapatikana swala la msahafu kuwekewa zile shakli, pia ni awamu hii. Sawa, wanasema kwamba hizi herufi za Kiarabu wenyewe walivyokuwa wanaandika hakuna habari ya nukta moja wala nukta mbili wala nukta tatu wala kuna fatha wala kasra wala dhamma wala nini. Hizi zimekuja kuwekwa baadaye, baada ya kuonekana kwamba sasa watu wanakosea. Angalieni watu walivyotoa juhudi kubwa ya kuihudumia dini hii. Kwa maana leo Qur'ani sijui tungekuwa tunaisomaje. Na ilifanyika hivi makusudi baada ya ule mtawanyiko au yani nini kutanuka kwa ile dola ya Kiislamu Na Waislamu wakawa wanaingia, watu wanaingia kwenye Uislamu, watu kutoka makabila na mataifa tofauti tofauti. Lazima kupatikane kitu kitakachowasaidia hawa watu ambao sio Waarabu waweze kuisoma hii Qur'ani, waweze kusoma suna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuko awamu ya tatu, baada ya awamu ya nne, dakika zibaki ni 10. Lakini pia kipindi hiki ndicho kipindi kilichoandikwa vitabu hivi vya sunna vyote tunavyovijua sasa hivi, vitabu vikubwa vile Sihahu Sita wanasema ni katika zama hizi. Na hapa kuna asbabu al-ikhtilaf baina al-aima wal fuqaha fi istinbat al-ahkam ambayo imeingia katika awamu hii, mtazisoma. Lakini pia kuna baadhi ya vitabu ambavyo vimetajwa vya kila madhhab. Alafu kuna athari ya kisheria, athari za kisheria zilizoachwa na awamu hii ya tatu, tutaziangalia. Sasa twende awamu ya nne. Awamu ya nne inaitwa asru taklid, ni awamu ya taklid. Tunasemaje kwa Kiswahili? Taasub. Huu ulikuwa ni wakati wa watu kufuata madhhab, sio wakati wa ijtihad. Naam Sheikh. Wa alaykum salam.
Au kabla kuingia kipengele kwenye kipengele, tutoe fursa ya kuuliza mawili matatu ili kuuliza watu sawa, au tunaachana kwa Kariakoo.
Eh,
Sasa watu wakwenda, lakini mpaka hapa kuuliza swali uulize kwa watu.
Inshallah nafikiri kutokana na wakati wazee wameniambia nimalizie kipengele hiki cha mwisho kidogo, alafu ndio tutoe muda sawa maswali ambayo yatagusa vipengele vyote. Almuhimu kama maswali yameandikwa itakuwa ni bora zaidi. Kama umeweka zile nukta zako ili uweze kuoneni. Hii zama tutaizungumza haraka haraka. Naam. Awamu hii wanasema ni ukufu harakatul ijtihad. Ni awamu ambayo ijtihadi ilisimama, ile haraka ya wanaochuoni kujitahidi kutafuta hukumu ya masala mapya, haraka ile ili stop ile juhudi tena ya wanaochuoni kuhangaika kutafuta masala na haya ili stop. Kwa sababu gani ili stop? Watu walifanya, baada ya kustop watu walifanya kazi gani? Wanaochuoni wa zama, sio kwa maana kwamba wanaochuoni wa zama hizi hawakuwa na cha kufanya. Mtu anaweza akasikia kwamba asru taklid, zama za kufuata madhehebu, mtu akahisi kwamba hawa wazee walikuwa wazembe, hawana kazi, hawana mchango wote waliotoa. Hapana, watu walifanya kazi kubwa sana, na ndio sheria hii tunayoishi nayo mpaka leo. Kazi ilifanyika wakati huu ya asru taklid. Kilichokosewa ni kitu kimoja tu, kuufunga mlango wa ijtihadi, lakini kazi walioifanya ni kubwa mno. Kazi yao ya kwanza walioifanya, walikusanya jamul athari wa tarjihi riwayati baadhiha ala ba'd. Walianza kukusanya athari za wanaochuoni, maneno ya wanaochuoni yote yaliyozungumzwa katika ahkamu tofauti tofauti, alafu kufanya tarjih, yani msimamo upi au rai ipi na nguvu zaidi kwa hoja kuliko nyingine. Kwa hiyo mtu anayekuja kusoma fiqh leo anaona shekhe anachambua mitazamo ya wanawachuoni wa Kiislamu, alafu anafanya tarjihi, anakusema kwamba mtazamo wa shekhe huyu una nguvu zaidi kuliko mtazamo wa shekhe huyu. Hii ni kazi iliyofanyika katika kipindi hiki cha asru taklid. Kwa hawa wanasema kwamba ilionekana kwamba uwezo wa watu kujitahidi umepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kazi iliyofanyika kwa mashekhe ile ile jitihadi iliyotangulia ni kuifafanua na kuiweka wazi na kuweka vizuri ili watu wasome na kuelewa hii, wasijitie ufundi wa kuanza kujitahidi watu wakakosea zaidi. Alafu takhriji ila lil ahkam, kuzifanyia takhriji, kuzivuua au kuzitohoa zile ila za hukumu. Hizi hukumu zote tunazoziona, kitu fulani kimekuwa ni halali, kitu fulani kinakuwa ni haramu, ambapo watu wanapofanya katika ijtihadi, zile ijtihadi kunakuwa na ila ndizo zinazotumika katika kujua kwamba je, hili lililotoka leo ni halali ni haramu, muamala huu ni halali ama ni haramu. Kwa mfano tukija kwenye muamala, ili kujua muamala huu ni halali ama ni haramu, unatakiwa lazima ujue ila inayopelekea hukumu.
Sasa wanawachuoni waliojitahidi katika zama zile za tabiina na aimma, wao walikuwa wanazo illa wanazifahamu, nao ndizo walizozitumia katika kuweka wazi haya mambo. Hizi illa sasa tunazijuaje? Mashekhe hao wakatumia muda wao kuzivuua zile ila na kuwaonyesha watu katika masala haya kuna ila hii, hii inaweza ikawa ila ya hukumu, hii inaweza ikawa ila ya hukumu, ili sisi tunaosoma tuelewe. Lakini pia kuiweka wazi misingi ya kiusul ambayo ilitumika na mashekhe katika ijtihadi zao. Lakini kitu gani kilipelekea watu wakaacha kujitahidi wakafuata wakaamua kufanya haya tuliyoyasema, wakawa wanafuata tu madhehebu? Kwanza, inkisamu dawlati alislamia ila iddat mamalik, dola ya Kiislamu iligawanyika vikawa vidola vidogo vidogo. Kwa hiyo hapa kila dola ilikuwa na wanawachuoni wake, na wanawachuoni hawa wakapewa nafasi ya kutoa fatwa. Yani fatwa zote, kichwa cha fatwa ni huyo hapa, au qadha. Sasa ikawa kila dola ina mtu wake wa fatwa. Kwa hiyo hukumu zozote zile zitakazo lazima zitoke kwa msingi wa huyu shekhe. Hapa ikazaliwa sasa taasubi. Baada ya dola kugawanyika, ikazaliwa taasubi ya kimadhhab. Ikawa kila watu wa dola fulani wana taasub na fiqhi inayotumika katika dola yao kwa wanawachuoni waliopo ndani ya dola ile. Lakini pia moja katika vitu vilivyochangia watu kuingia katika harakatul jumud, watu wakaacha ijtihadi, pia wanasema kukosekana sultatu tashri'iyya, ule muhimili wa kisheria, kwamba hakuna anayesimamia sheria. Ikawa wanawachuoni kila mmoja yeye anafanya, anajitahidi kivyake katika wale ambao wanafikia kujitahidi na wale wengine wanafuata, basi kila mmoja anafuata imamu wake, kila mmoja anafanya anavyofanya yeye huko, kama hivi kwetu tunavyoona hapa Tanzania haina sultatu tashri'iyya. Ndio maana leo Watanzania wengine wanafunga leo, wengine wanafunga kesho. Kungekuwa na sultatu tashri'iyya, kusingepatikana mtu wa kufunga leo mwingine anafunga kesho, kwa sababu kingepatikana chombo kinasimamia. Sitaki kuingia huko. Lakini pia wanasema kuna maradhi yaliwavamia baadhi ya mashehe katika zama hizi, maradhi ya hasad, umimi na kupuuza mawazo ya mashehe wengine. Yani ijtihadi ya shekhe mwenzako unaipuuza na kuiponda na kuona kwamba yule mshenzi tu, hana nini, hana lolote. Kama tu hii ndio zama zetu hizi tulizo nazo. Na yapo mpaka leo. Mwenzako akijitahidi akitoa fatwa, sasa bwana yule kwani shekhe yule bwana anajua nini yule bwana? Wewe toa tu fatwa yako. Mwambie kama wewe kasema hivi, mimi ninavyoona mimi ni hivi na hivi na hivi, lakini sio kwamba yule ana nini bwana yule. Yaani nyinyi mmekaa mnamsikiliza yule. Na haya maneno yapo na kila msimu lazima yaje. Ukija msimu wa Ramadhani sasa hivi utayasikia. Hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Lakini pia katika vitu vilivyochangia watu kuwa na taasub ya madhhab ni tadwin fiqhul madhahib, fiqhul aimma. Ile kitendo cha fiqh ya Imam Shafi'i, wanafunzi wake wanaiandika, wanaikusanya, wanaiandika, kile pia kilichangia watu kuwa na kuacha ijtihadi wakafuata fiqh ya imamu wao. Kuna sasa imamu ameshatueleza sisi tunajitahidi nini tena? Ndio maana utakuta kuna wanaochuoni wakubwa ambao walifikia daraja ya ijtihadi lakini wao walikuwa ni wafuasi wa madhhab. Mtu kama Imam Nawawi, Imam Ibn Qudama, Imam Ibn Taymiyyah, wote hawa wanatajwa wako chini ya madhehebu fulani, lakini ukiwaangalia hawa watu wamefikia daraja ya ijtihadi na wengineo. Lakini pia kuna watu wanasema moja katika sababu ni watu kuiamini zaidi fiqhul madhhab kuliko ijtihadi za wanaochuoni wa wakati huo. Na hili jambo lili la msingi mkubwa sana, kutokana na hizi vurugu za kila mmoja anatoa fatwa bila kuwa muahal, Inafikia wakati kweli mtu anaona afadhali apate kauli ya Imam Shafi au kauli ya Imam Abu Hanifa ifanyie kazi kuliko kufuata fujo hizi zilizopo sasa hivi. Na hii inanikumbusha mwanamke mmoja alikwenda kuomba fatwa kwa shekhe mmoja. Hii namalizia hiki kisa. Hii zama hii, baadhi ya wanawachuoni kwanza kabla ya hicho kisa, baadhi ya wanawachuoni wanasema zama ya taklidi zinaendelea mpaka leo. Wengine wameigawanya, wanasema zama za taklidi zimeisha, zimeanza zama za nahdha, yani ijtihadi imeanza kuamka upya. Lakini wengine wanasema bado wamebaki pale, hii tulionayo sisi bado ni zama za taklidi, za kufuata madhehebu. Na ukiangalia kote kote inaingia. Kuna baadhi ya mambo watu wanajitahidi, lakini kuna mambo mengi watu wanafuata madhehebu. Sasa ilipoingia hii zama ya nahdha, kukawa kuna watu wanapiga kelele kusema kwamba hakuna habari ya kufuata madhehebu. Na hizi kelele nafikiri mnazisikia hata sasa hivi zipo. Amna mambo ya madhehebu bwana, watu wafuate Qur'an na Sunna tu. Hii nayo imekuja maneno mazuri lakini hayana nia nzuri. Sasa huyu mama alikwenda kwa shekhe ambaye ni mmoja katika watu ambao walikuwa wana fikra hii ya kwamba hakuna habari ya madhehebu, watu sunna, Qur'ani na sunna basi. Mama yule alipokwenda kuomba fatwa, yule shekhe kwa sababu anamjua huyu mama ni mtu wa madhehebu ya Imam Shafi na ni mutaasib mama, yule shekhe akamuuliza kwa njia kama ya kejeli hivi, unataka nikupe fatwa kwa sunna ya Mtume au kwa kauli ya Imam Shafi? Unaona, yani kama anamkejeli fulani hivi. Yeye anapenda Imam Shafi, nikupe fatwa ipi? Sunna ya Mtume au kwa kauli ya Imam Shafi? Angalia mama alivyokuwa na akili. Alimwambia, naomba unipe fatwa kwa kauli ya Imam Shafi, kwa sababu ufahamu wa Imam Shafi kwenye suna ya Mtume na uamini zaidi kuliko ufahamu wako wewe kwenye suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah. Kwisha. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofikia, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe shekhe wetu kwa juhudi kubwa ambayo ameifanya kuanzia kuandaa mpaka kuja hapa na kutufikishia, na inshallah biidhnillahi taala itakuwa ni darsa zuri. Angalau tunasema kwamba mada ni kubwa sana na muda ni mdogo. Mada ni kubwa, ameiminyaminya mpaka hapo ilipokuwa, lakini madamu hizi pamphlet zitatoka, kwa hiyo inshallah tufanye juhudi ya kuzipata na kuongezea kile ambacho kitakachokuwa kimetupita au mwenyewe amekiruka. Labda nitoe dakika 5 mpaka 10 kwa wale ambao wanataka kuulizia maswali au michango, inshallah ni muda wao. Baada ya hapo inshallah nitamkaribisha mwenyekiti, itapendeza kama akiwa na katibu waje huko kuzungumza lolote na kuzungumzia kuhusu hii klabu na mwendelezo wa hili jambo letu ambalo tumelianza inshallah. Sheikh Ibrahim wa kwanza, Alhabibi pale utakuwa wa pili. Na kama kuna mwingine tufunge kabisa watatu. Watatu pale Sheikh. Oh, wanne. Haya inshallah. Tuna dakika 10 inshallah. Tuanze na Sheikh Ibrahim. Niambiwa ushike hii. Hii
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Kwanza kabisa nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kukutana katika jambo hili adhim. Lakini vile vile ni shukuru Hayatul Ulama kwa kuwa na ratiba hii muhimu sana katika maisha ya wasomi na talabatul ilm. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuafikishe. Lakini vile vile nishe shukurani kwa Sheikh Muharram kwa jitihada hii kubwa ambayo ameifanya kuhakikisha kwamba tunapata haya maalumati, elimu ambayo tumeipata. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe wote kheri, na pia vile nishukuru washiriki ambao wameonesha kuwa na umakini wa hali ya juu sana katika kufuatilia maudhui hii. Mimi tu ni pengine tu ni kuchombeza katika maudhui hii. Kuna tumeanza fiqhi wakati wa masahaba ridwanullahi alayhi na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tukija tukiangalia kwamba masahaba tunaona kwamba imeanzia kwamba tumesema masahaba inaanzia kuanzia mwaka wa 11. Lakini ukija ukiangalia kwamba fiqhi ya masahaba inaanza hata wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanaanza baadhi yao wakionesha upeo wao wa nini, wa kifikri, na pengine ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala ambapo yeye mwenyewe aliwaona baadhi ya masahaba ridwanullahi alaihim ambao walikuwa na upeo wa juu kwenye fani hii ya fiqhi, mpaka akafika mahala akawaambia kwamba afqahukum Muadh, mbora wenu katika ufahamu wa sheria ni nani? Ni Muadh radhiallahu anhu. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo kwamba lilikuwa na nafasi kubwa sana, lakini vile vile hapa kwa sababu kuna kipengele Sheikh Muharram alikuzungumzia ambacho kwamba kimegusa, kimetokana na nafasi ya mwanzo huko alikuzungumza na mwisho alikuzungumza. Kulikuja hii zama ya taklid, kufuata madhahib, lakini na zama zilizopita kuna kipengele hapa kwamba inapotokea kwamba sahaba akafanya jambo, kulihamisha moja kwa moja Sheikh Muharram kwamba ni sunna takriria, pia linahitaji kuliangalia kwa kina, kwa sababu tunaangalia kwa mfano huyu sahaba ridwanullahi alayhi alipozungumza haya maneno wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema samia Allahu liman hamida, akasema rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubaraka fihi. Huyu sahaba alikuwa amefanya jitihada, na jitihada hii pamoja na kukiriwa, lakini uwapo kwamba tutaona kwamba kwa sababu kuna vitu viwili, kuna suala la kuanzisha ibada, kuna suala la kuitengeneza nini ibada. Ni vitu viwili tofauti kidogo. Kuanzisha ibada ni kwamba bana ibada haipo, lakini huyu alichokifanya alifanya kwamba ni sanaa na dua, ambacho kwamba ni kitu kinakubalika katika nini, katika sala. Kwa hiyo sanaa na dua, ibada katika ibada, kuianzisha ibada mpya ambayo kwamba haina asili, hili ni jambo lisilokubalika. Lakini kuitengeneza ibada, kuiboresha ibada, kuongeza katika ibada mambo ambayo kwamba yanakubalika kisheria, mambo hayo jambo ambalo kwamba linahitaji kufanya nini, kuliangalia vizuri, na ni mpito ambao kwamba inahitaji uangalie vizuri, kwa sababu inatupa mwanya kama Waislamu kuweza kupata fursa zaidi ya kufanya jitihada katika nini, katika sheria. Kipengele kingine nizungumze kwamba pia katika hawa maswahaba ridwanullahi alaihim, mara nyingi sana tukiangalia watu wa elimu ya hadithi wanamwangalia sahaba kwamba man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, lakini mafukaha wanavyoangalia mafukaha sahaba wanaona kwamba haitoshelezi mujarrad liqa ma nabii sallallahu alaihi wasallam, inahitaji patikane ni tuli liqa wa mutabaat. Kwa hiyo mpaka afika kwamba anasema huyu kwamba ni fuqaha sahaba wanaonelea kwamba ni lazima awe kaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaanza kumaris pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya mambo ambayo nini ni ya kisheria. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba hivi vile vile vina vizuri kuvifanya kuviangalia. Jambo lingine ambalo kwamba lipo ni hii zama ambayo kwamba baada ya tumeita zama za nahdha, zama za nahdha. Mara nyingi sana watu wengi sana wapo ambao kwamba wanakuja kuangalia madhahib, wakiangalia kwamba ni madhhabu Shafi, madhhab Hanafi, madhhab Hanbali, madhhabu Maliki, wakiangalia kwamba ni maneno ya Imamu Shafi, ni maneno ya Imamu Abu Hanifa, ni maneno ya Imamu Malik, ni maneno ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Watu wengi sana wanaangalia hivi, bali baadhi ya watu wanaweza kuja kuambia kwamba akaambiwa kwamba katika fiqh Shafi madhhabu ya Shafi ni hivi, akakwambia mbona Shafi kwenye umu amesema hivi. Tunapozungumzia madhahib tunazungumzia madrasa ambayo imehudumikiwa na wanawazuoni katika fani tofauti tofauti mpaka ikawa ni madhhab. Shafi ameweka msingi tu, Imamu Ahmad bin Hanbali ameweka msingi tu na akawa na mchango wake, lakini kuna wanawazuoni wengi mpaka ikafika kwamba nini ni madhhab. Kwa hiyo ndio maana tunakuja kukuta kwamba ijtihada za leo mara nyingi sana ni jitihada fardi ambazo mara nyingi sana Mwanachuoni bobezi utamkuta kwamba ana eneo kubwa, ana ombwe kubwa katika baadhi ya fani ambazo hazimwezeshi kuweza kufikia mahali ya kufanya nini, ya kujitegemea katika kusambita ahkam. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwamba kuzingatia. Tunapozungumzia madhhabu hatuzungumzii Shafi, hatuzungumzii Maliki, hatuzungumzii Abu Hanifa, hatuzungumzii Ahmad bin Hanbal, tunazungumzia madhhabu ya Shafi ambayo tayari ni chombo ambacho ni madrasa ambayo imetumikiwa kwa miaka nenda miaka rudi na wanawazuoni wa fani tofauti, tafsiri, hadithi, fiqh, kila fani wametuhudumikia mpaka ikaitwa kwamba haya sasa nini ni madhhab. Unaweza ukajua kukuta kwamba kauli ya madhhab ni iko kinyume na nini na maneno ya imamu mwenyewe. Kwa hivi ni vitu ambavyo kwamba vya kuzingatia, na wale ambao tunataka kufanya jitihada, tunapaswa kwamba tuangalie namna gani ya kupita ili tusije tukaharibu huko mbeleni. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin.
Swali letu la pili habibi, tutakuja kufanya majumuisho baada ya wote wanne inshallah. Dakika zetu, lakini ni mambo ya muhimu na sisi tuko kwenye umuhimu. Inshallah tutachunga muda, tutafika inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Ismail. Naam Sheikh, kwanza barakallahu fik, Allah kubariki. Mambo tuliyopata haya ni mambo takriban watu wanaweza kuyasoma miaka 5 darasani, lakini tumepata kwa muda ambao ni mfupi, lakini alhamdulillah tumejaribu kupata angalau kufunga macho. Mimi ninachokisema kwamba unajua mimi napata tabu na kupata uchungu sana tena. Yaani imekuwa kama vile Waislamu wa Tanzania kama vile mkate, kila anayekuja anamega, anamega, anamega. Sasa basi mimi naona chombo hiki labda kijitahidi jinsi gani kinaweza kikanusuru umma wa Waislamu ndani ya nchi hii. Kwa sababu ala sabili mithali, mimi naweza kumfuata Sheikh Bawaziri, huyo akamfuata Sheikh Hassan, akaniambia na Sheikh Bawaziri bwana umemfuata ana nini bwana? Na mimi nikamwambia bwana wewe Sheikh Hassan ana nini? Sasa tayari huyu anakuwa na kundi la watu 3,000, huyu kundi la watu 4,000, huyu 70,000. Sasa unakuta Tanzania imeshakuwa ni vurugu mechi. Kama alivyosema Sheikh hapa, anakuwa mtu Sudani anaita fiqh ya Sudani, anakuwa mtu Misri anaita fiqh ya Misri, akina Saudia anaita. Sasa yani na kwa bahati mbaya basi wa Tanzania tumekuwa na tabia ya kupokea sana Waislamu wa Tanzania. Ndio tatizo, sio kusoma. Sasa basi chombo hiki mimi niko shauri moja moja, ni vipi kinaweza kikafanya njia gani za kurudisha Waislamu wa Tanzania angalau akili zao, maana ndio waishatumbukia ndani ya taasub za ushekhe. Sasa jinsi gani mnaweza mkafanya mkarudisha akili za Watanzania ambao wamekuwa na taasubi kwamba qala fulani madama lam yakul fulani basi mimi siwezi kukubali. Ndio hali iliyoko hivi sasa, ndio sio? Madamu shekhe fulani hajasema mimi siwezi kubali, lakini shekhe fulani akisema basi ndio huyo nitakubali. Na unaona ni msiba. Alafu vile vile ningelipenda kumuuliza shekhe kidogo kwamba zile madhhab alisema kwamba zilianza enzi za masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madhhab labda angenikumbusha kidogo, labda ilikuwa kuna madhehebu kadha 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 kadha. Alafu vile vile nilikuwa naomba kitu cha tatu kwamba sijui kama chombo hiki kinaweza au mashallah hakiwezi au kinaweza kashawishi Tanzania hii ili kuinusuru, kitengenezwe chombo cha watu ambao ni maalum kwa kufutu masala ambayo yanaleta tabu ndani ya nchi hii. Wewe fikiria, Ramadhani ikija ni tatizo, kila mwaka ikija ni tatizo, kila mwaka ikija ni tatizo. Sasa ni Waislamu wa sampuli gani wasioelewa hukumu za Ramadhani kama zimeshaeleweka basi wakaendelea na masala mengine tena au maendeleo mengine tena? Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.
Alaikum salam. Tunataka tukusanye yote yote, alafu akizungumza na tukifunga ili Sheikh Ndauga aje kuzungumza. Naam Sheikh. Nimeanukuu maswali yako, sijali nitakupa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa niungane na wenzangu kulitakia jambo jema hili lidumu na lisiwe mwanzo leo na mwisho leo, kwa sababu linatusaidia sisi wengine wenye kuhangaika hangaika huko kidogo, basi tukipata kila mwezi kitu kama hiki tunahuika kiasi fulani, mafaili yanafunguka. Hapa katikati hapa kipindi cha nyuma kulikuwa kunatembea nini clip moja ambayo yenye kusema kwamba kiini chake ni kwamba kutokuonesha kwamba kuna umuhimu wa madhehebu, kwamba kiasi kwamba nafika mahali anauliza Mtume kwani alikuwa dhehebu gani, kitu kama hivi.
Lakini sasa tumepata leo kwamba kuna kipengele cha tadwini madhhab, kwamba kulikuwa na urasimishaji fulani hivi. Sasa ni kwa kuoanisha maneno kama yale na hii mada yetu ilitoka kidogo hapa, nilikuwa nataka ufafanuzi zaidi. Ni msimamo ambao una afya, una tija katika Uislamu au hauna tija au kitu kama hivi?
Mwisho kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu bihi yastain wa ba'd. Kwanza tumpongeze ndugu yetu Sheikh Muharram kwa jambo ambalo amelitanguliza. Ina maana mpaka anatusomea mambo haya sio kwamba alikuwa amekaa hivi, ina maana alifanyia bahathi, akavitafuta, akaviandika. Kwa hiyo ni juhudi ambayo anatakiwa aombe dua Allah amsidishie kwa hilo. Maudhui yangu mimi naenda kwenye asri sahaba ambayo tulisema kuna walitumia alkitabu wa sunna wal ijtihad. Sasa katika kusoma soma kwangu vitabu vya fiqhi, huwa nikiingia kwenye fiqhi huwa nasoma sana rai za ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katika hilo, kwa mfano katika mlango wa funga, je, mwanamke ambaye ana mimba na mwenye kunyonyesha, je, wanalipa au hawalipi? Ustadh Abu Kamalu Sayyid katika kitabu chake Sahihu Fiqhi Sunna akaja pale na rai nyingi, akaja ile wanaosema kwamba atalipa, akiwemo Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbali, Imam Abu Hanifa, wote takriban kuna rai takriban tano. Lakini katika rai ambayo alifanyia tarjihi yeye kwa ushahidi akasema hivi, rai ambayo ni sahihi ni ile ambayo amekwenda nayo Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Abbas. Wao walisemaje? Kwamba mwanamke ambaye, kwa hiyo mwenye kutaka kufahamu hilo aende kwenye kitabu hicho ataangalia hizo ara, kwamba wao wamesema mwanamke mwenye mimba au anayenyonyesha atakuwa anakula kama kawaida na kila siku alishe nini? Maskini. Na akatoa na ushahidi kwamba Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma alifuatwa na binti wake kwamba baba, nifanyeje? Alikuwa ni mjamzito. Akamwambia, wewe fungua na kila siku ulishe maskini. Sasa nakuja, kuna maneno yako uliyasema hivi, ijtihadi ya masahaba inafanya nini? Inafuatwa, huwa watu hawaipingi. Lakini tunavyokuja huku nyuma sasa, arai zinazotiririka, hata ukikaa na baadhi ya wanazuoni wetu wanasema lazima mwanamke afanye nini? Alipe. Pamoja na kuwa rai ya Abdullah ibn Abbas nani Abdullah ibn Umar na Ibn Abbas wameleta ushahidi na kwamba dalili ya kutosha ni mwanaye Abdullah ibn Umar kwamba hakufunga bali alikuwa akifanya nini? Akilisha maskini. Kwa maana hapo ilitumika nini? Ijtihadi. Na Abdullah ibn Umar anajulikana kwa ijtihadi yake. Lakini sasa ukija sasa ulivyosema kwamba ijtihadi ya hawa watu huwa haipingwi, ukija katika zama hizo ukuta kwamba wako wanaosema na maimamu wetu wanne wapo pia wanasema hivi na hivi. Lakini sasa ukienda kuichukua ile rai ya Abdullah ibn Umar kule, unamwambia au tukhalifu nini? Tukhalifu aljamhuri, ambapo jamhuri wao ndio wamekwenda kinyume na rai ya nani? Ya Abdullah ibn Umar. Wallahu a'lam. La pili, almutaghayyirat fi alfatawa wal ahkam, Amr Ramad au mule muda mwaka wa njaa, Umar alisimamisha hukumu ya mwizi kukata mkono, kwa sababu hukumu ya kukata mwizi mkono aibe kiasi cha thamani ya rubu dinar. Ndio Mtume aliweka kwamba mtu akiiba kiasi cha rubu dinar inajulikana kwamba ni gramu ngapi hizo, akiiba ikifikia kiwango hicho akatwe nini? Mkono. Lakini Umar ikafika zama akasimamisha hiyo hukumu. Kwa sababu gani? Ulikuwa ni mwaka wa njaa, watu hali ilikuwa ni tafurani, na watu kweli wakaiba, ikabidi hukumu hiyo ifanye nini? Isimamishwe.
Kwa maana hiyo, katika zama hizi ikiwezekana, kama kuna sheria ya Kiislamu, pia kuna baadhi ya hukumu ambazo zilitendeka katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati za masahaba, kuendana na hali ilivyo zikasimamishwa, hukumu nyingine ikapita kama kutakuwepo na sheria. Billahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya kutoa dondoo nimpe kwanza shekhe ajibu. Nadhani kuna mambo kama manne hivi kwa ufupi. Ya kwanza, uwepo wa madhehebu katika kipindi cha Mtume. Nadhani la pili, shekhe alisema kuhusu chombo, ili nadhani namhusu mwenyekiti, chombo ambacho tunaweza tukakiandaa kweli kikawa ndio nusra wa Waislamu katika fatawa na jengine. La tatu hili ni lako kuhusu la litamadhhab, kwamba watu waendelee kutokuwa na madhehebu au vipi. Na la nne nadhani ni mchango wa Shekhe Abdallah pale. Kwa hiyo tuanze na hili la
Some yote
madhahib katika asri ya Mtume. Pili cha madhhab.
Naam, kwanza nawashukuru ndugu zangu mashehe zangu ambao wamechangia na wengine wameuliza maswali kuhusiana na madhehebu wakati wa Mtume, kwa sababu muda umekwenda sana. Nafikiri nimezungumza kule, nimetoa namna maswahaba walivyohtalifiana wakati Mtume yupo, ikhtilafu ambayo tulisema kwamba ilikuwa ikhtilafu yao inaishia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakishatofautiana huko wakirudi kwa Mtume, Mtume anaimaliza. Sasa nilikuwa nazungumza madhhab kwa maana ya ile mitazamo. Madhhab ni mitazamo, kwamba wewe umeona hivi, mimi naona hivi. Hii ndio maana ya neno madhhab. Sasa kwa maana hii, hata wakati wa Mtume wakati wa masahaba mbele ya Mtume, madhehebu yalikuwepo kwa maana hiyo. Kwa maana kuna wale watu ambao hata wanasema kuna katika madhehebu yote duniani yaliyozuka kuna misingi miwili. Kuna msingi, kuna watu ambao wanaangalia tamko lililotoka bila kujali maana, yani ili tamko huyo aliyesema alikusudia nini, au wanaangalia tamko linamaanisha nini tu, lakini msemaji amekusudia nini wao hawaangalii. Halafu kuna watu wanaliangalia tamko lakini wanamwangalia na msemaji naye kakusudia nini. Haya madhehebu mawili tofauti, na haya madhehebu mawili yamepatikana katika ile Bani Quraidha, kwamba wasiswali mmoja wenu la asiri ila kwa Bani Quraidha. Kuna ambao walichukulia Mtume kakusudia nini kwa maneno haya, wale waliswali njiani. Kuna ambao walichukulia Mtume kasema, maadamu Mtume kasema sisi mpaka huko. Wao waliangalia tamko alilotoa Mtume. Haya tayari ni madhehebu, lakini sio kwa maana sijakusudia kwamba kulikuwa na madhehebu kama leo unavyoona kuna Shafi'i, kuna Hanbali, kwamba na wakati wa Mtume nao kulikuwa watu wanajuana kwamba kuna madhehebu ya fulani, kuna madhehebu. Hapana, sikukusudia hilo. Kwa hiyo wakati wa Mtume swalla salam mambo yote yalikuwa yanaishia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakikhtalifiana wakija kwa Mtume, Mtume anamaliza ikhtilafu na mambo yameisha. Na ndio maana tunasema wakati wa Mtume kulikuwa na Qur'ani na Sunna tu ndio inahukumu kila kitu. Naam. Swala la kuacha madhehebu kama nafikiri Sheikh Ibrahim ameshalijibu. Yaani kutokana na wakati wetu wa sasa hivi na usomaji tuliokuwa nao, sidhani kwamba sasa hivi kuna mtu anaweza akatokea akasema yeye ana sifa za ijtihadi kwa 100%. Ndiyo maana hata ijtihadi wanawachuoni wameigawanya mafungu mengi. Wako watu ambao sasa hivi wanaweza kuwa mujtahidi, lakini mujtahidi wa nini? Kuna mujtahidi wa fani fulani, kuna mujtahidi mpaka kuna mujtahidi wa mlango fulani katika milango ya kifikhi. Yaani kuna mtu yeye ni bingwa katika mlango mmoja tu katika fiqh, akawa mujtahidi katika mlango huo, lakini kwingine akawa anafuata madhehebu. Kwa hiyo ijtihadi zimegawanyika. Kwa hiyo kusema kwamba tuache madhehebu sasa hivi kwa ujumla wake, maana yake kwamba tuache ilmu tulioachiwa na hawa maimamu, jambo ambalo hatuwezi kujitosheleza. Kwa sababu gani? Sisi tunafuata Qur'ani na Sunna. Sasa ifuate hiyo cheni ya Qur'ani na Sunna. Wamekuja maswahaba wameitafsiri Qur'ani na Sunna. Maswahaba walipotafsiri, wamekuja tabiina wametafsiri maneno ya maswahaba, wamekuja maimamu wametafsiri maneno ya tabiina. Hiyo ni cheni inakuja mpaka kwetu. Kwa hiyo hawa wanatupeleka mpaka tunafika kwenye Qur'ani na Sunna. Ukimshika Imam Shafi leo Anakupeleka kwenye Qur'ani na Sunna. Ndio maana yule mama akasema ufahamu wa Imam Shafi kwenye Sunna ya Mtume na uamini zaidi kuliko ufahamu wako wewe, kwa sababu Imam Shafi, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa na wengineo, hakuna aliyesema kupitia kichwa chake tu peke yake. Alisema kwa kuangalia Qur'ani na Sunna, akaangalia maswahaba walivyotafsiri, tabiina walivyozungumza, mpaka naye kuja kupata msimamo aliyoutoa kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo kuacha madhhabi sasa hivi ni jambo gumu. Naam, Sheikh Abdallah, mashallah, yani haya maneno uliyozungumza ndio yanaonyesha hasa uzito wa fiqhi na ikhtilafu iliyopo katika fiqh, kwamba si vitu lele mama, na masala ya kwamba maswahaba wamejitahidi, haruhusiwi mtu mwingine kujitahidi kama nilivyoeleza. Kuna kitu kimoja ambacho hicho hakiruhusiwi kurukwa na mtu yoyote, ni ijmaa sahaba. Maswahaba wakikubaliana jambo, sisi hatuna khiari, lazima twende kama walivyokwenda. Lakini maswahaba wakikhtalifiana, ndiyo kumetokea ile misimamo sawa na wachuoni. Kuna wengine wanasema kauli ya sahaba ambayo amekhtalifiana na sahaba mwenzake sio hoja, ni hoja kwa yule atakayeamua kumfuata sahaba huyu. Wengine wanasema hapana, kauli ikhtilafu ya maswahaba ndio hoja, yani ile misimamo yote. Kwa hiyo ukiangalia hao maimamu waliotofautiana na Umar na Ibn Umar na Ibn Abbas, ni wao wamechukulia kwamba hii sio ijmaa ya sahaba, hii ni kauli ya Ibn Umar, hii ni kauli ya Ibn Abbas, kwamba naweza mi kuiacha kauli ya Ibn Abbas nikafuata kauli ya Ubay bin Ka'b, naweza kuacha kauli ya Ibn Abbas nikafuata kauli ya Aisha katika masala haya. Kwa hiyo maswahaba wakitofautiana hulazimishi kumfuata sahaba maalum, bali kwa maimamu kama hivyo wanasema kwamba mtu hata halazimishi kufuata kauli ya yoyote, japo kwa zile ikhtilafu tulizozieleza.